Serikali imeahidi kutumia Jeshi la Wananchi au Jeshi la Kujenga Taifa JKT kuwajengea makazi wananchi wa kijiji cha Mwakata wilayani Kahama kufuatia nyumba zao zaidi ya 400 kuharibiwa na mvua iliyonyesha na kusababisha vifo vya watu 46, kuharibiwa mazao, miundombinu na vifo vya mifugo. Tujiunge na mwandishi wetu John Mponeja kutoka Shinyanga kwa taarifa kamili.
Waziri Pinda amesema mbali na kuchukua hatua hiyo, serikali inaangalia namna ya kuwapatia mbegu ili wananchi hao waweze kupanda mazao yatakayohimili ukame kama mtama ili kuepusha na janga la njaa.
Hasa wale ambao nyumba zao kabisa unakuta zimekwisha kabisa, hakuna kitu. Kwa tutaangalia haraka haraka na mkoa tuone watakavyotushauri, na sisi tuanze kibidi tutatumia hata JKT hata jeshi, tumefanya hivyo katika maeneo mengine ili kuweza kuona hali inarejea haraka. Nimeona vile vile kwamba kwa sehemu kubwa, pamoja na kazi kubwa mlikuwa mnaifanya ya kilimo, nimekuja njiani na shangaa kabisa, maana licha ya kwamba mahindi nini vyote vimelala, lakini kazi ya Mungu wakati mwingine ndio hiyo, inabidi tuikubali. Nimegundua hakuna jani hata moja kwenye mahindi. Kwa hiyo hata uwezekano kwamba mhindi ule utasimama haupo.
Wake mbunge wa jimbo la Msalala Ezekiel Maige amemuomba Waziri Mkuu Mizengo Pinda kuwajengea nyumba imara wakazi wa kijiji hicho kufuatia hofu ya kupata maafa mengine kutokana na mvua zinazoendelea.
Kama tutaendelea kupata mvua zenye upepo mkali na barafu, kwa maana mvua za mawe kama ilivyotokea hii, nyumba zetu haziwezi zikahimili kabisa. Utakuja tena na tena kuja kutupa pole. Waziri Mkuu, nakuomba usije kutupa pole. Tunaomba sasa kwa miaka ijayo utusaidie kuboresha makazi yetu.
Mvua kubwa iliyoambatana na upepo ilinyesha katika kijiji hicho na kusababisha vifo vya watu 46, majeruhi na uharibifu wa nyumba, mazao na vifo vya mifugo. Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, John Mponeja, Channel 10.